La nyakati hizo. Haleluya. Ikabidi historia iandikwe. Kuna watu walikuja wakasema, twende tukamjengee Bwana nini? Nyumba. Watu fulani wakasema, nyumba gani? Watu wakasema, lazima tuwe na mahali yakitujia mabaya tupate mahali pa kukimbia. Haleluya. Yakitujia matauni, hebu sema maukimwi, malimonia. Akasema kinachowatesa ni kwa sababu hakuna mahali pa kukimbia. Mtu mmoja mwenye hekima akasema, no, kama tumejenga mahali ili roho zetu zipone, lazima tujenge mahali kama hospitali. Haleluya. Na hapajengwi kwa ajili ya kitu kingine, panajengwa kwa ajili ya matatizo tu, sio kitu kingine. Maanake wewe unayekuja na furaha ni tofauti na aliyekuja na ugonjwa. Aliyekuja na ugonjwa hana afya, hana amani, hana utulivu wa kitu cha aina yote, ila akifika hapo walipopajenga yale magonjwa yanakimbia. Tutakaaje sasa? Tupatengeneze. Hebu sema tupatengeneze. Na panapotengenezwa, wale watu wakasema sio kiroho, tutoe fedha zetu, tutoe tukakate miti, tukachimbe mashimo, tudumbukize nini nguzo, ili tusimike paa. Lengo la kuweka ile paa, sema panaitwa kanisani. Maanake yale mabaya hospitali hawawezi, lakini pale kanisani wachawi hawatanishinda, Elimonia haitanishinda, watesi wangu hawatanishinda. Kwa nini? Kuna mahali pamejengwa kwa ajili ya mabaya. Pamejengwa kwa ajili ya nini? Mabaya. Yaani nikipata shida siendi pengine, nakimbia pale. Nini? Sina mchumba nitapata. Naona ndoa yangu inanisumbua, nikifika pale inapona. Nini? Pamejengwa kwa ajili ya kuzuia mabaya. Kwa kama pamejengwa, nyakati anasema twendeni wote tukapajenge, ili akija mabaya tupate pa kukimbia. Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 8, tuanzie pale. Nyakati wa pili mlango wa 20, naomba nisome haraka haraka kidogo. Mstari wa 8 unasema, nao walikaa humo. Kila mtu aseme nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo. Sema wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulia katika shida yetu, nawe utasikia na kutuokoa. Nitakaa hapa mbele ya hii nyumba, tazama mtumishi, nitasimama hapa. Ushindi unakaaga pale, kuna ulinzi unakaaga pale. Yaani mchawi anakata tamaa hata kabla hajaroga. Mtu mmoja aseme ni hapo nje. Bati unasemaje? Sio huku ndani. Yaani injili haiko huku ndani. Injili iko huku nje. Kuna watu wanabarikiwa wakiona ile hekalu, alafu kuna mtu anakasirika. Jiulize, anakasirika nini? Maanake akishaona ile hekalu mambo yake yanaharibika, uchawi unaharibika, ushirikina unaharibika. Kuna watu
Piga kanisani, nimpigie Bwana vigelegele, kwa sababu Bwana yupo katika kusudi lake.
Sema kuna watoto hawata ya Bwana. Mtu mmoja hivi, sema natoa hela yangu leo. Paza sauti kama sio maskini. Na katikati ya hela nataka kazi ya Bwana. Sasa ngoja nikuulize swali, mtu Mtu mmoja, nyumba ya Bwana itajengwa na wenye. Nyumba ya Bwana inafananishwa na kitu kinachoitwa shimo. Hebu sema shimo. Tafsiri yake tunasema ni sehemu ya kutupia matatizo. Hakunaga mtu anayelala kanisani, labda yule mlinzi, lakini hata huyo mchungaji aliyejenga hilo kanisa halalagi. Ni sehemu ya kutupa matatizo. Najenga leo sehemu ya kutupa matatizo yako, sehemu ya kutupa shida yako. Inatupa kwa sababu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Paulo. Hebu mtafute Paulo kwenye Korinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 7 unasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake? Kwa katika huduma yoyote inatafsiriwa kama gharama. Hebu sema gharama. Haitwi tu upako. Unapokuja kutafuta kwa ajili ya Bwana, waza nini? Gharama. Usiwaze sadaka. Haleluya. Yaani hatuendi kama tunatoa sadaka, tunaenda na gharama kufanya injili, mwanangu, sio upako. Injili ni nini? Fedha. Yaani gharama za Paulo zinatolewa na kina Kefa, zinatolewa na Wakorinto ili injili ifike Samaria. Na anapiga kelele Paulo anasema, sasa gharama za kupeleka injili zinatoka wapi? Gharama za kupeleka hii huduma, kama ni lile gari linahitaji mafuta. Yaani siwezi kufika sheli nikaanza kusema rapa rapo reke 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 ngara, nataka mafuta hapa, ni mtumishi wa Bwana. Utumishi ni kule kanisani, lakini kwa hapa tunahitaji fedha. Paulo akasema nipeni gharama ili niitwe askari. Haleluya. Kwa cha kwanza tunampeleka Paulo kama askari, tunampeleka mchungaji Minja. Haendi kujenga kanisa ili uabudu tu. Tunaandaa kanisa kwa ajili ya wanaokuja. Kuna watu wanakuja kwa huduma yako, kuna watu wanakuja kwa hiyo fedha. Na kwambia hivi, hiyo fedha naiona ikiwa shamba, naiona ikiwa nyumba, naiona ikiwa gari, naiona ikiwa ofisi, naiona ikipanuka kwa namna unavyomtumikia Mungu. Na usitoe sadaka kama vile unampa Minja. Sikia huku ndani kukiumia, jina la Bwana linakaaje? Jina la Bwana linakaaje? Heshima yangu iko wapi? Ninapotoa kwa ajili ya Bwana, ile heshima kanisa ikionekana, naona watoto wangu wakipata heshima, naona watoto wangu wakipata heshima, naona kizazi changu kipata heshima. Nini kimetokea? Kuna mapana nimeyapanua kwamba madhaifu hayatatajwa tena. Kama ile kanisa linavyotajwa, ndivyo na maisha ya watoto wangu yatatajwa, ya familia yangu yatatajwa, ya kizazi changu kitatajwa. Sioni aibu ya kanisa na sitaona aibu ya uzao.
Haleluya. Usije ukajaribu kuhisi unakuja kutoa sadaka. Hii haitwi sadaka, hii inaitwa gharama. Gusa jirani yako mwambie hii ni gharama. Sio sadaka mtumishi. Kwa hiyo usije kwetu unatuambia nimeshatoa sadaka, sije tuwe tena. Hii inaitwa gharama. Na hiyo gharama lazima ujue hata wewe mwenyewe ujaje na nguo mbovu. Hata Yesu wetu atakuwa mbovu. Hata onekana hana macho. Tukisimama hapa, eka mtu aseme, mbona pale kunatoka hewa? Ile haitakiwi mtumishi. Kama pale kwako panakuaibisha, hata kwa Yesu tunakataa. Hapata leta aibu hapa. Mwenyekiti sema hatutaki aibu. Paza sauti. Sema hatutaki aibu.
Hatutaki aibu.
Hebu mwambie jirani yako, ile ni nini sasa? Alafu unasema uko wapi? Unauliza uko wapi? Sasa niko hapa kanisani. Kanisani pale. Hapa sio kanisani, tuko kivulini. Mwambie tuko kivulini. Sio kanisani. Kanisani ni upande huku juu. Lakini huku kwa kina mama Jesse, huku ni kivuli.
Sitaenda mwenyewe, ninaye Mwajuma, ninaye mama Sara, ninaye Sofia. Naona mzigo utakuwa mwepesi kwa sababu kuna watu wanabeba. Haleluya.
Kuna watu wanabeba. Mwambie jirani yako hata usipopiga makofi. Hiyo hela sasa. Hii nguzo unayoiona hapo.
Kama huna nguvu, nataka nikwambie kwa Yesu ni hela, hakuna injili ya bure. Kwa
Bwana, naomba kuongea. Njoo dada. Njoo na waambie watu, naomba kuongea na Bwana.
Naomba kuongea na Bwana.
Sema tena.
Naomba kuongea na Bwana.
Kuongea na Bwana. Hatuna tuombe. Naomba kuongea na Bwana.
Naomba kuongea na Bwana.
Endelea sasa.
Naomba kuongea na Bwana.
Nena na lugha. Haizi njoo. Huyu anakujaga kanisani bila.
Amen, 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 amen. Njoo usiondoke. Amen, amen, amen. Anakuja mwingine, anakuja mwingine. Yeye haombi. Yeye baada yake anafanya wakati mafundisho anafanya kazi. Unasikia mwenyewe natamka biashara kubwa itokee.
Amen. Sieki maana itabaki. Huyu nataka na magoti.
Kuna mtu mmoja Bwana anamjibu majibu yake. Pokea baraka za Bwana. Natamka watoto fulani watainuka. Anawahi mara moja ananyanyuka. Come on now. Asante Bwana.
Mama sufuria. Wanaenda sokoni wamerudi. Yeye bado ni kuingia Januari mpaka Disemba. Lakini Biblia inasema usio msikiaji wa neno tu, uwe mtendaji
wa neno.
Na saa ingine ulalamike. Sema nafanya huduma hapa. Sioni majibu. Basi tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu Amenileta chemchemi.
Alileta chemchemi. Na wewe unaweza mshukuru Mungu. Endelea.
Anatokea mshirika mwingine na pia anatokea mwingine. Ona baba, baba, baba. Baba ubarikiwe, baba uinuliwe. Kila mchango uliotoa umejibu. Kila sadaka uliyotoa imeleta majibu. Kila kitu ulichokuomba umekijibu. Ni wewe Bwana. Nimekuja tena, nimekuja tena, nimekuja tena. Nimekuja tena. Yesu, sikia sadaka hii na ipande iwe mbegu. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Anaweka pa. Alafu unashangaa gari imeongezeka. Nyumba imeongezeka.
Watoto wamefaulu. Sijui kule kuna kitu gani. Sijui biashara zinapanuka.